Jumamosi ni siku ambayo wananchi Young Africans wanaenda kushuka dimbani kwenda kuweza kukipiga kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya awali dhidi ya Vital O kutoka Burundi, ambapo michezo yote miwili, mchezo wa nyumbani pamoja na ugenini, yote itapigwa nyumbani, huku Vital O wakiuchagua uwanja wa Azam Complex Chamazi kama uwanja wao wa nyumbani, lakini pia Young Africans wao watakipiga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Mambo yako hivyo, na moja kati ya kauli ambayo ilisikika akizungumza, tunamzungumzia mchezaji tunamzungumzia msemaji wa Vital O kutoka Burundi, aliweka wazi kuwa yeye amekubali Yanga ni timu kubwa na ni timu nzuri, lakini wao wataenda kuwaonyesha kwa sababu wanasema kwamba itakuwa ni timu ya kwanza kuweza kuwafunga Yanga wakiwa nyumbani. Amezungumza hivyo kwa upande wake msemaji wa Vital O kutoka Burundi. Lakini kitu hicho kimemuibua Ali Shabani kama afisa habari wa wananchi Young Africans, namzungumzia Ali Shabani Kamwe, mara baada ya kusikia kauli hizo za mchezaji kutoka Vital O ya Burundi, na kitu ambacho anasema kauli zake zitamponza, kitu ambacho ametumia zile clip ambazo akisikika akizungumza afisa habari wa Vital O kuweza kuwasikilizisha wachezaji. Na baada ya hapo Pacome, baada ya kusikiliza hilo, kwa mujibu wa Alikamwe, Pacome alilia sana na akamwagiza hiyo video pia akamsikilizishe Stephane Aziz Ki, na ndo kitu ambacho kilienda kufanyika hivyo, kitu ambacho kitaenda kumkuta Vital O ya Burundi, wameponzwa na mdomo wao, kwa mujibu wa afisa habari wa Young Africans, kwa sababu maneno hayo yamewatia hasira klabu ya Yanga, hivyo wamepanga kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi kwa upande wa Vital O ya Burundi, kwamba hawatatamani kurejea tena hata uwanjani. Ndio kitu ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe. Ni Jumamosi hiyo, mbiringe mbiringe za michuano ya klabu bingwa barani Afrika inaanza, pamoja na michuano ya kombe la shirikisho Afrika ndo inaenda kuanza hivyo, na Yanga wanaenda kufungua ukurasa wao huo katika hatua za awali dhidi ya Vital O kutoka Burundi. Mambo yatakuwa moto kama ambavyo umesikia pande zote mbili zikizungumza. Tunazungumza upande wa msemaji kutoka Vital O ya Burundi, lakini majibu yake yakajibiwa na Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Tusubiri tuone dakika 90 zitaamua nini, kama msemaji wa Vital O maneno yake yatamponza na atajuta kuzungumza au itakuwaje kwa upande huo, tusubiri. Asante kwa kuichagua Mtanange TV kubwa zaidi. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV zaidi. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Asante ambaye tayari umekuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.